Bi Aisha radhiallahu anha na Saidna Ali walikuwa kidogo maelewano yao sio mazuri kama binadamu, yani watu wa family. Huyu ni mtoto wa ami ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu ilipotokea hadithul ifk, kisa ambacho Aisha alisingiziwa zina na watu wote wakaamini, wazazi wake wakaamini, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hajui aamini nini, kasingiziwa zina. Hapa tunapata funzo kubwa sana akina mama wa Kiislamu. Huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, atahira, amesingiziwa uchafu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, anaenda kwa Aisha anamwambia, ya Aisha istaghfiri li dhanbik. Yani mume wako akija kukwambia yeye fulani, omba msamaha kwa Mola wako. Maana yake nini? Haki si ameshaamini kwamba inawezekana nimekosea. Aisha akamgeukia akamwambia, ya abati ajib, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwambie umenileaje mimi. Abubakar anaangalia chini, haki atasema nini? Hajui aamini. Ya amma, mjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama yake anaangalia chini. Aisha akakimbilia kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema sina wa kunisaidia isipokuwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoita familia yake akasema nishaurini, hili jambo limekuwa zito kwangu. Ali akasema ya Rasulullah, oa mwanamke mwingine, wanawake wako wengi, unahangaika nini? Sawa. Aisha akaipata ile. Ni neno limekusudiwa kheri, lakini lina majeruhi ndani yake, likaingia katika moyo wake. Sasa kilichojeruhiwa kwa ulimi kinabaki muda mrefu sana katika vifua. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia ndimi zetu tunapoambia watu wengine. Unaweza ukasahau wewe, lakini wallahi uliomjeruhi asahau. Na kama ana nia mbaya ataamka usiku wa manane kukuombea dua. Wewe umelala, yeye anamlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Fikiria kitakachokupata kimetokana na nini? Ulimi wako. Kujeruhi ni jambo baya sana kwa Muislamu, na matatizo mengi yanajitokeza katika ndoa zetu, familia zetu, zinatokana na ndimi zetu na masuala ya kukusudia kabisa kumjeruhi mwenzako kwa maneno ambayo unajua utamchoma na yatamfanya asilale. Mshairi anasema jarahatu sinani laha iltiam, majeraha ya mkuki na kisu na ncha kali yanapona, wala yaltaamu ma juriha lisani, lakini kilichojeruhiwa na ulimi hakiponi, kinabaki katika moyo wa mtu. Na hii nyinyi ni mashahidi. Unaweza kusema kuna mama fulani aliniambia maneno wallahi mpaka leo sijasahau, lakini inawezekana ulipigwa ukafanya nini ushasahau kabisa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.